Tukiwa eneo ya Eptongoi, Emabui, askofu mkuu wa kanisa la United New Israel Churches Nicodemus Ombima, ikiwa msafara ya kuenda kupokea mzee Francis Ambaisi mstaafu wa kanisa hili, na ni furaha kumuaga Francis Ambaisi Omukunda ambaye alikuwa askofu wetu na ambaye alikuwa retired askofu. Tunaenda kumpea mafuta yake na gwairi yake ya mwisho. Askofu wetu Nicodemus Ombima, kando yake ako na askofu wa Evangelist Israel ambaye ni James Ng'ambwa. Kando yake nikiangalia ako na bishop kutoka New Israel ambao wamemzingira askofu wetu wa United New Israel Churches. Kule nyuma kuna mabishop, kuna assistant bishop, na kuna pia mapasta na pia kuna wachungaji tofauti tofauti. Na ni furaha sisi wote kuungana pamoja na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni wamama ambao wameongozwa na Mama Archbishop Nicodemus Ombima, ambaye ni askofu wetu mkuu. Hapa katikati nikimtazama vizuri namuona mama wetu, Mama Judith ambaye ni mama mission ambaye analinda kiti ya wamama. Na watazama wamama wengi sana wako hapa kwa ajili ya Francis Ambaisi Omukunda. Sisi wote tumekusanyika mahali hapa. Huyu ni mgeni kutoka kule Kisumu, kule CA Israel Church of Africa. Amewakilisha kwa sababu mzee akipewa uongozi alipewa akiwa chini ya mamlaka ya Church of Africa. Naona wametii masharti, mwito ambao waliitwa, wamefika mahali hapa. Pia nikitazama huku namuona pastor wetu wa Nairobi ambaye ni kule Kariobangi, pia naye amesema mzee hataenda vile vile, lazima aakilishe Nairobi na lazima aakilishe mzee kwa mema aliyemtendea. Pole sana.
Pole pole.
Mama assistant mba.
Yes.
Huyu naye ni mama assistant wetu Paul. Anamuona pia kwa msafara wa mama vizuri, anaongoza akimetameta na nguo yake mzuri. Amesema pia mzee hataenda vile vile. Ni mwenyeho.
Amina.
Huyu naye ni mtoto wetu wa mwanzilishi Elijah Amokola. Nadhani pia yeye ametoka kule Nairobi amekuja kuwakilisha. Asante sana Mama Olesi kwa kufika. Na pia nikiangalia kwa program ya Nairobi, pia yeye alikuwa mama parish kule Kiambio. Naona akimetameta vizuri. Huyu naye nasikianga akijiita coordinator, ndo huyo sasa.